E bana, mambo ni vipi? Ni kukaribisha tena Marjo Media kwa habari mbalimbali za mastaa ambazo zinakuwa zimetokea na ishu nyingine za burudani kama hizo. Right now bana, nimekujia na story kumhusu Tanasha Donna Oketch. Ni design fulani hivi kama bibie Tanasha ameanza kumchokoza Zuchu. Najua utajiuliza imekuwaje, mbona ghafla, mbona mapema, alafu hatujawahi kusikiaga bifu za Tanasha pamoja na Zuchu. Of course Zuchu hajawahi kugombana na mwanamke yoyote wa Diamond Platnumz, na iko ni kitu ambacho watu wengi pia wameendelea kumpongeza Zuchu kwa sababu kuna wanawake wengine, mfano Hamisa Mobetto, mfano nani, yani kumekuwa na chuki tu za hapa na pale na mambo mengine kama hayo, lakini upole wa Zuchu umesababisha hata hawa wengine waweze kuwa kimya, na hata Zari licha ya kumjua Zuchu ndiye mtu ambaye yupo kwa sasa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, lakini hajawahi kusikia siku akimsema vibaya na kadhalika. Ni jambo ambalo limetokea leo hii kwa Tanasha Donna. Watu wanajiuliza kwamba Tanasha, kwani ni kitu gani ambacho Zuchu amemchokoza mpaka ameamua kufanya vitu kama hivi, au ndo vile tena anataka kurudi kwa Diamond ama nini, ama tu anampa ushauri yeye kama mtu ambaye amepita huko, unafahamu experience, yani mtu ukiwa tayari na uzoefu wa jambo fulani umeshalipitia, ni lazima tu kwa namna moja ama nyingine uwe na uelewa juu ya jambo hilo, na hata ikibidi uwape ushauri wale watu wengine ambao pengine ndo wameingia kwenye jambo hilo. Unapomzungumzia Diamond Platnumz, tayari ameshawahi kuwa kwenye mahusiano na Tanasha Donna, and kwa sasa yupo Zuchu. Mara baada ya Diamond Platnumz kuachana na Tanasha, Diamond alikaa muda mrefu kweli kweli pale kimya bila kuwa kwenye mahusiano yoyote, lakini baadaye tukamwona yupo kwenye mahusiano na Zuchu. Kwa hiyo ni watu ambao hivyo, yani unajua kabisa kwamba mimi nilitoka pale, kwa hiyo nina ujumbe kwako Zuchu. Huu ni kama ujumbe hivi Tanasha Donna ameutuma kwenda kwa Zuchu, licha ya kwamba wawili hawa hatujawahi kuwaona hata siku moja wakitofautiana. Of course, yani kila mmoja yuko na maisha yake, lakini hatujajua ni kwa nini Tanasha Donna ameandika ujumbe huu ambao wengi sana wameutafsiri ni kama amemtumia Zuchu, na hiyo yote ni kutokana na maisha ambayo anaishi Diamond Platnumz na Zuchu, ukizingatia naye amepita huko, alikuwa akiamini pengine ndiye mwanaume wake wa maisha. Unajua Tanasha Donna alibadili hadi dini kutoka kwenye Tanasha mpaka akaja kuitwa Aisha. And hata mara baada ya kuachana na Diamond Platnumz, kitu ambacho watu wengi sana walitarajia vile vile kukishuhudia kwa Tanasha ni yeye kurudi tena Ukristo, lakini hata alipoulizwa, kuna interview fulani vile aliulizwa akasema hapana, yani amebaki huku tu kwa sababu mwanae yupo imani hiyo ya Kiislamu. Ina maana atakapokuwa Mkristo yeye mtoto wake atashindwa kumlea katika misingi ya imani yake ama ya dini yake, kwa ameamua kubaki kwa manufaa ya mtoto wake, lakini yeye mwenyewe pia amependa. Tanasha Donna sasa hivi ukijaribu hata kutazama quotation zake ama maandiko yake unaona kabisa yani alibadili dini, lakini akaenda kusoma vizuri kupata elimu ya dini, kwa anajua kile ambacho anakiabudu na mambo mengine kama hayo. Sasa Tanasha Donna ukiachana na hata kubadili dini na kadhalika, bado akaachwa na Diamond Platnumz, ndipo akaja bibi Zuchu. Leo hii Tanasha Donna amempa ushauri Zuchu akiwa kama dada yake ama mdogo wake. Hivi Zuchu na Tanasha nani mkubwa jamani? Of course Zuchu ndiye mkubwa kwa Tanasha Donna. Najua Tanasha bado ni kadogo kadogo hivi, yes, lakini Zuchu ni mtu ambaye ni mkubwa kiumri. Yaani wamepishana kama miaka mingapi hapo, kama sio mmoja basi miwili, yani Zuchu amemzidi Tanasha Donna, lakini ukubwa sio shida ama udogo sio shida. Kile ambacho unakifahamu wewe unaweza kumwambia mwenzio na mambo mengine yakaenda hayo. Kupitia kwenye akaunti yake Tanasha Donna aliweza kushare ujumbe ambao umeandikwa "Know the difference between enjoying your youth and destroying your future." Yamaanisha kwamba fahamu tofauti kati ya kuenjoy, ya kufurahia ujana wako au kuharibu future yako, yani kuharibu malengo yako ama kuharibu ule wakati wako ujao na mambo mengine kama hayo, ama matarajio yako, tuseme hivyo tu. Yani kwamba unatakiwa ujue tofauti kati ya kuenjoy na kudestroy. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kwamba hapo ulipo kwa umri huo unafurahi kweli kweli, una enjoy, lakini at the same time hiko kitu ambacho unakifanya sasa hivi kinakwenda kuharibu ile future yako. Yani ile mbele yako, ile kesho yako inaharibiwa na kitu ambacho unakifanya kwa sasa hivi. Ndio kitu ambacho amekimaanisha hapa Tanasha Donna. Watu wanajiuliza, ni kwa nini Tanasha Donna ameanza kusema hivi? Au kwa sababu ameona Zuchu kweli kweli ameng'ang'ana kwa Diamond Platnumz. Unafahamu hata mara baada ya kutokea lile ambalo lilitokea kati ya Diamond Platnumz na Zuchu, tulimuona Zuchu amerudi tena kwa Diamond Platnumz, jambo ambalo kuna wengine walimshusha thamani sana Zuchu na kumwambia hivi, wewe Yani makisi yote yale aliyopigana na Fantana and bado unaendelea tena kuwa na Diamond Platnumz. Lakini wengine wakampongeza wakasema ni vizuri kumsamehe mwenzio as long as amepiga goti amekuomba msamaha, as long as mnapendana na mambo mengine kama hayo, kwa kuwa umeshajua kwamba una date na msanii basi hakuna chochote kile ambacho hivyo. Na yeye Zuchu akaja akasema kwamba aliweka ile quotation ya nani ile ya Zamaradi, akaandika pale kwamba yeye yani kuna yani anajifanya kama haoni, yani kuna muda inabidi uishi kama vile hauoni hivi au hujui kitu kinachoendelea, ni kuna muda jifanye kama uoni, na hata kama unajua jifanye kama hujui, acha watu wafanye watakavyo. Nafikiri Zuchu alikuwa na maana gani? Kwa amesimamia lile jambo lake. Kwa hiyo Tanasha Donna anamuona Zuchu ni kama muda huu ambao Zuchu anaona kama anaenjoy ujana wake akiwa kwenye mikono Diamond Platnumz kama bosi wake, na ndo kama hivyo anaendelea kufanya vizuri, anamspoil, anamlea na kadhalika. At the same time ni mtu ambaye ana destroy future yake. Yani ile kesho yake inaharibiwa na hiki ambacho anakifanya leo. Kwa maana ya kwamba yeye Tanasha Donna alishawahi kuwa kwa Diamond Platnumz huko, ameenjoy wewe, akajua kweli hapa na date na msanii mkubwa na kadhalika, hivyo akaweza kumzalia hadi mtoto, lakini leo hii kiko wapi? Kwa maana kama amejaribia future yake, pengine kule ambako alitaka kuwapo yani hakuwa tena, yani unajua amedrop ama amefanya nini, kwa sababu Tanasha Donna unafahamu alikuwa ni mtu ambaye anataka kuwa mwanamuziki mkubwa, na pengine alifikiria pengine kupitia kwa Diamond Platnumz angeweza kumcoach, lakini badala yake ndo tukaambiwa kwamba moja kati ya kitu ambacho Mama Dangote alikuwa kitaki ni Tanasha Donna bana kuwa mwimbaji, alafu Diamond naye kuwa mwimbaji. At the same time Tanasha Donna alikuwa bado chipkizi, kwa alikuwa anaona kama mtoto wao atakandamizwa sana, yani atajitutumua sana kwa Tanasha. Lakini watu wajiulize kama sababu ilikuwa ni hiyo, mbona Zuchu ni mwanamuziki na yupo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, au ndo level zinatofautiana? Unaona, kwa ndo hivyo bana. Kwa hiyo yeye anajiona kama pale alikuwa ana enjoy of course, lakini imemwaharibia yani kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo hata yeye pia anamwambia Zuchu kwamba yani inabidi ujue tofauti kati ya kuenjoy your youth, yani kufurahia ujana wako, kuenjoy ujana wako katika umri uliokuwa nao, lakini hujui mbele yako itakuwaje. Kwa anaamini kwamba yeye alight kama angeendelea kuwa na Diamond Platnumz mpaka sasa hivi basi sielewi hata ingekuwaje. Lakini Zuchu ndo hivyo, miaka miwili sasa inakata, of course wapo wote pamoja. Na of course ups and down zipo, na huwa tunasikia kwamba Zuchu na Diamond Platnumz kimepanda kimeshuka, lakini bado wanaendelea kuwa pamoja. Kwa naona kama Zuchu ni mtu ambaye anapoteza tu muda wake kwa sasa hivi, ambao anafikiria kwamba yeye anaenjoy kweli kweli, lakini huko baadaye anaenda ku destroy future yake. Unafahamu hata watu wengi pia huwa wanamwambiaga Zuchu, wanamwambia wewe furahi tu hapo, lakini siku Diamond atakaposema basi, yani hayupo tena kwenye mahusiano na wewe, ndipo utakapojua hujui. Yani ndipo utakapoelewa, utakapoita maji mma. Kwa maana kwamba yani tuseme akikukataa kabisa ama lolote lile likitokea, wewe hautoweza tena kufanya kazi hapo kwa Diamond Platnumz, kwa sababu huwezi akawa tena bosi wako ex, unafanyaje kazi ama mkigombana ni ule ugomvi kabisa. Kwa hiyo Tanasha huenda ameona mbali na akaamua kumshauri kitu hiko, waja ndo amezungumzia hivyo. Mimi sijajua kwa upande wako hili jambo unalionaje? Je, unafikiria ni kweli Tanasha Donna ametuma huu ujumbe kwenda kule kwa Zuchu kwa sababu ana experience na anajua fika tabia za baba mtoto wake, ama tu ametuma kwa yoyote ule ujumbe umfikie? Hebu drop comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni Marjo.